Inaonekana ndio mchezo wa nipe nikupe hapo kati ya ODM na hao wawakilishi wadi tunawaita ma MCA. Tuone kama watapata ama watakosa. Baada ya takriban miaka 8, Bernard Kiplimo Keitany aliyetoroka baada ya kumdunga kisu msichana na kumwacha katika hali ya kupooza alipokataa kufunga ndoa naye ametoka mafichoni. Kiplimo amefikishwa mahakamani katika eneo la Kabarnet mapema leo na kufunguliwa mashtaka ya kusababisha madhara ya kiafya kwa kujaribu kuua. Mwandishi wetu mjini Nakuru, Ruth Sarmoi, ana mengi zaidi.
Familia ya Joan Lebene ilifika mahakamani kutafuta haki ya mwanao aliyelemaa baada ya kudaiwa kudungwa kisu alipokataa ombi la ndoa.
Tulikuwa tunabishana kwa sababu anataka kunichukua kama bibi yake. Nikamkataa.
Baada ya kutenda uhasama huo, Kiplimo alitorokea mafichoni na kuiacha familia ya Joan katika njia panda licha ya kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi. Tukio hilo la mwezi Mei mwaka wa 2013 lilikatiza ndoto nyingi za Joan na kumwacha katika hali ya kutegemea familia yake katika takriban mahitaji yote, hususan huduma za kimsingi. Japo anaonekana mwenye afya njema, anauguza makovu mengi yaliyotokana na mkasa huo.
Sina amani kwa roho. Naona tu mimi tu ninaishi kwa neema. Saa hizi hata ni kama ninatarajia tu kitu chochote, kama ni kifo ninaenda tu. Kwa hata mimi vile unaona sasa, unaona niko sawa, lakini ukitoa manguo utaona tu kweli niko na shida. Nilikuwa nataka kuendelea hata kimasomo, alinirudisha nyuma sana. Hata saa hizi bado ninaendelea hospitali. Nilienda hospitali mpaka hata nimechoka kuenda hospitali.
Maskini imekuja mimi kabisa. Na mimi kwa watoto amesomesha shule, hata huyu amesomesha mpaka amalize form 4 na amesomesha yeye kwa shida.
Licha ya Joan kuwa katika hali ya uchungu, hamu ya kutafuta haki ilimsukuma kuomba gari la kumwezesha kufika mahakamani na kushuhudia mkono wa sheria ukichukua mkondo.
Sasa naomba koti achukulie hatua na washike kabisa kwa maisha yake yote akae ndani. Cause alinidunga ni kama hakuwa ananitakia tena niishi. Hii ni kuua tu.
Nataka hii kijana apate uchungu kama huyu amepata uchungu, sababu baba yake wakati yuko hai hakuambia sisi pole, mama yake hakukuja asema pole na asakukubali sababu ni watoto. Lakini huyu kijana na picha picha na baadaye nakuja weka sisi kitu mbaya.
Kwa sasa, familia ya Joan inatumai kuwa haki itachukua mkondo wake na mwana wao anaweza kupata matibabu anayohitaji.
Naomba familia ya mshukiwa Bernard Kiplimo wasiingilie kesi kwa sababu walimfisha miaka 7, tumempata sasa. So tafadhali sana, what we need is justice. Hatuna mambo zingine. Na Joan pia tunamwombea Mungu, kuna siku hatatembea tena kwa wheelchair, atatembea kwa mguu yake.
Ruth Sarmoi, NTV.